Mtazamaji wa KTV TZ Online, bila shaka unafahamu kuwa dunia nzima hivi sasa inalizungumzia janga la COVID-19 ama corona. Lakini uwepo wa janga hili umesababisha hasara kubwa kote duniani. Hapa kisiwani Unguja, wafanyabiashara wameambia KTV TZ Online ni kwa namna gani janga la corona limewaathiri katika biashara zao za kila siku.
Biashara kiujumla ni ngumu, lakini tangia limeingia tatizo hili la corona kwa kweli limezidi kuathirika kibiashara. Ni tofauti kabisa na kabla ya kuingia haya maradhi kwa kweli.
Kivipi?
Ni kwamba mauzo yameshuka kiasi fulani, kwa sababu ukilinganisha kabla kuingia maradhi wateja walikuwa wanapita, kama unavyojua hii ni barabara kuu, alhamdulillah wateja wanapita, lakini ukitupa macho pale sasa hivi angalia, unaweza ukakaa pengine dakika mbili tatu huoni mtu anapita. Kwa hiyo kiasi fulani tumeathirika wafanya biashara.
Hamna biashara, sio sana wingi watu kuja na kununua vifaa au vitu vya kawaida, ila biashara nyingine kidogo pia kuna mwelekeo, lakini bado pia hali imeshuka.
Ni biashara kama zipi ambazo zina mwelekeo na zipi ambazo hazina mwelekeo kabisa?
Biashara kwa upande wangu ninavyohisi au uelewa wangu, biashara ambazo zina mwelekeo zinaweza zikaenda na bado zinaendelea kwenda vizuri ni biashara za foodstuff. Kwa sababu tukiangalia Zanzibar ni sehemu ambayo tunakula kila time, tunafutari, tunafanya nini, kwa hiyo lazima vyakula vitakuwa vinahitajika. Kwa hiyo even if vikifanyika lockdown, lazima serikali pia iangalie kuhusu jambo la food, kwa sababu tukiangalia Mtanzania pasenti kuna wengine wakulima tunaoishi humu ndani, hatuwezi sote tukawa tunaweza kuhimili zile pesa ya kula. Watu wengine wanatoka maofisini na kuchukua chakula nyumbani, kwa hiyo lockdown pia haitaweza kusaidia. Kwa hiyo foodstuff lazima watakuwa wapo active kila time, wanauza sukari, kila kitu. Lakini tukiangalia kawaida hizi hardware au hata spare machines, sasa hivi hata gari mtu anakuja kuangalia mtu kaila za ndani kwa sababu hela ngumu.
Kwambia sasa hivi ni maradhi, sasa hivi hamna. Sasa hivi watu wanaishia uji tu Ramadhani. Pesa vyakula viko vingi sana, lakini pesa za kununulia biashara hawana. Umefahamu bwana? Hawana, biashara imekuwa ngumu sana. Unanunua tungule kilo 2 tu unakuja hapa mpaka saa 12 jioni, biashara haijamaliza. Kwa hivyo watu pesa hawana.
Katika kujikinga na ugonjwa huu sasa wa corona au kujikinga na maambukizi, wewe kama mfanyabiashara unachukua hatua gani hapa dukani kwako?
Mimi kama mfanya biashara kwa kweli tumeweka ndoo nje pale ipo ukiingia, lakini isitoshe pia tuko na nani hapa unayoiona mbele yako katika meza. Akija mteja kabla ya kunini, tunaenda pale namnawisha mikono, baadaye anaingia dukani ndio anakuja ananunua dukani.
Ushauri wangu tufuate maelekezo ya serikali, kwani hakika Tanzania inawezekana bila corona. Tukae tujikinge na tukoshe mikono kama tunavyoona. Hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametusisitiza tuweke sanitizer na maji nje. Kwa hiyo tukua kila daily tunakosha, inatusaidia sana. Kwa hiyo hakika mtu akija hata mtu mmoja, kwa serikali ilivyotueleza kwamba anaweza kuambukiza wagonjwa 10 zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya, tunasisitiza vile serikali wanavyotuambia na tukiamrisha basi tunaweza. Tanzania bila corona inawezekana.
Kamera za KTV TZ Online zimeshuhudia wanunuzi wachache walio madukani licha ya jitihada kubwa za wafanyabiashara kuweka ndoo zenye vitakasa mikono kama njia mojawapo ya kujikinga na maambukizi. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.